Auishi mjini mzuri, mji hautapita na hapana giza, machozi yatafutwa, kifo.
Karibu msikilizaji mpendwa, karibu sana. Ujambo mahali popote huko. Karibu ili tupate kuendelea katika neno hili. Ni neno kuu, neno la maana sana, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Mungu akubariki sana kwa kupata nafasi ya kuingia katika kipindi hiki ili tupate kuendelea kukumbushana kulingana na Roho wa Mungu vile anaweza kutuongoza na tupate utayajua mengi msikilizaji wetu, utayajua mengi kutoka kwa neno la Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anatuongoza. Na asanti kwa vile u pamoja nasi siku ya leo. Uendelee kualika wengine pia, ili tupate kuwa kikundi kikubwa cha kukumbushana juu ya neno la Mungu. Unapopata ukweli ama neno ambalo linakugusa, mwambie na mwenzako pia. Kabla hatujaendelea hivi, tupate ombi. Tuombe kwanza. Baba wetu aishiye mahali pa juu mbinguni, tunakuita wakati huu upate kuwa miongoni mwetu, tuongoze na utulishe neno lako wakati huu. Baba mwema, tunaomba neno lako lipate kukolea katika mawazo yetu na lipate kuwa katika mawazo yetu kila wakati, tuwe tukikumbuka na tukiona dalili za nyakati, ili tupate kujitayarisha kukutana na Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Tubariki sote pamoja na msikizaji wetu mahali popote yupo. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Msikilizaji mpendwa, leo tutasoma kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 ni unabii wa Yesu Kristo mwenyewe. Hakuambia mtumishi wake, hakuambia malaika aletee mtumishi wake, la, yeye mwenyewe kutoka kwa midomo yake. Kabla Yesu Kristo hajaangikwa msalabani na kwenda mbinguni, alitoa huu unabii. Kwa hivyo ni unabii ambao tunatakiwa kuangalia sana. Ni unabii wa mwisho. Huu unabii unashikana na kitabu cha Danieli na Ufunuo na Mathayo 24 na sehemu ya Mathayo 25. Unabii wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nabii wa mwisho. Hatuhitaji mnabii wengine, na hakuna nabii mwingine, msikizaji mpendwa, hakuna. Nabii wa mwisho ni Yesu Kristo peke yake, hakuna mwingine. Kuna wengine wanasema, oh, ndio kuna wengine wamejitokesha, ndio, lakini nabii wa mwisho ni Yesu Kristo peke yake. Kuna wengine wachache wanasema vitabu ya unabii ambao vimeandikwa na Ellen White. Ellen White ni nabii, ndiye nabii wa mwisho. Biblia yangu haijaniambia hivyo. Biblia yangu inaniambia Ellen White hana unabii wake. Yeye soma kitabu cha Ufunuo 19 fungu la 10, utaona yeye nabii huyu si nabii bali ana ushuhuda. Yeye ni mshuhuda wa Yesu Kristo. Anashuhudia yale mambo Yesu Kristo amesema. Ni ushuhuda. Anayashuhudia ya kwamba mambo haya ni halisi. Kwa hivyo yeye sio hatumuiti nabii, yeye ni mshuhuda. Ana ushuhuda wa Yesu Kristo. Soma Ufunuo 19 fungu la 10. Kwa hivyo Yesu Kristo anasema hivi mwenyewe kutoka kwa midomo yake.
Anasema kwa maana, na hata hiyo anzie fungu la 3 kitabu cha ama uanze 24, isome yote polepole mpaka uimalize. Utaona unabii wote katika maandiko matakatifu ukitoka katika midomo ya Yesu Kristo. Lakini sasa katika kitabu cha hiyo Mathayo 24:24 nasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Makristo wa uongo wako, manabii wa uongo wako, wametokea duniani, hasa kisasi hiki sasa cha mwisho, na wamejitoa kabisa, wapoteza hata yamkini wale wateule ambayo wamemwamini Bwana Yesu Kristo. Usikubali, msikilizaji wangu, usitolewe mahali umesimama. Umwamini Yesu Kristo peke yake na hakuna mwingine. Alafu Yesu Kristo anasema 25, anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu Kristo anatuonya, ametuonya mbele kabla ya maneno hayajatokea. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke. Yumo nyumbani, msiende. Msisadiki hata kusadiki. Kwa maana watatokea. Na wataambia, najua Yesu Kristo sasa ako katika nyumba fulani, ghorofa fulani, ndio hapo yupo. Usiamini. Yesu Kristo sasa yuko jangwani, anahubiri huko, usikubali. Ako katika mji fulani, usikubali. Yesu Kristo atakuja vile yeye mwenyewe amesema atakuja. Vile umeme unatokea mashariki ukienda magharibi, Yesu Kristo ataonekana hivyo hivyo. Kwa hivyo hizi ni dalili za nyakati za siku za mwisho. Na tunaona ya kwamba kitabu cha Mathayo 6 fungu la 33, Yesu anasema utafuteni ufalme wake na haki yake kwanza. Anatuonya ama anatuambia kwanza tutafute ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni kwanza, ufalme wa Yesu Kristo, na tupate haki yake. Mambo mengine yote tutaongezewa. Tutaongezewa. Atatuongezea. Yes. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Watoto wake wakimuomba jambo, wakiomba kwa uzuri, atawatimizia. Anasema atawatimizia. Lisiwe ni jambo la kukupoteza, bali liwe ni jambo la kumuinua Bwana Yesu juu, la kumtukuza Mungu wetu, la kuharakisha ufalme wake. Yeye Mungu hata sita, hata sita, hata kidogo atakupatia. Kitabu cha Joeli 2 fungu lake 12 na 13. Joeli ni 2 fungu lake 12 na 13 nasema, nirudieni na mioyo yenu yote. Nirudieni na mioyo yenu yote. Rarueni mioyo, msirarue nguo zenu. Rarua moyo. Rarua moyo kwa mabaya ambayo umefanya, kwa maovu ambayo tunafanya, ninayoyafanya. Turarue mioyo, sio nguo. Nguo haiwezi kubadili moyo, lakini moyo unaweza kutengeneza nje. Kwa hivyo Mungu anasema tumrudie. Ni jambo la maana sana, tumrudie Mungu wetu. Na Mathayo 24 na fungu lake 42 na 44 inasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku gani atakapokuja Bwana wenu. Kama mwenye nyumba angalijua Kama mwenye nyumba angalijua ni saa gani, ni wakati gani mwizi ama mwivi alikuwa anakuja, hawezi kulala. Kama mwenye nyumba angalijua. Kwa sababu mwizi anapokuja hawezi kukupigia simu. Hawezi kukupigia simu na kuja. Ya siku hizi wameanza. Siku hizi wezi wameanza kusema, oh, leo tunakuja kwako. Kwanza, lakini ukweli ni ya kwamba mwizi hawezi kukuambia anakuja. Kwa hivyo kuja kwa Yesu kunalinganishwa na hali ya kuja kwa ghafla. Kuja kwa ghafla huwezi kujua atakuja siku gani. Na mfano mzuri sana nalinganisha ni kama mama mwenye mimba, wakati wa kujifungua hawezi kujua. Ako salama, anafanya vitu vyake kila wakati, lakini hawezi kujua wakati anamtarajia mtoto. Kwa hivyo ni ya kwamba tuwe tayari kila wakati. Kila wakati tuwe tayari. Na tunapokumbushana hivi, tunaangalia vile dunia inaenda, tunajua dalili za kuja kwa Yesu na wakati wa kuja kwa Yesu umewadia. Alafu tukeshe kwa sala, tukeshe kwa kusoma neno, tukeshe kwa nyimbo kumtukuza Mungu. Wakati wa kuja kwa Yesu, msikizaji wetu, umekaribia sana zaidi vile hatuelewi. Tuseme nini basi? Kama ungekuweko wakati wa Nuhu, ungefanya nini ili umuokoe hata mtu mmoja, hata ujiokoe wewe mwenyewe, ungefanya nini? Ikiwa kuna kitu ungeweza kufanya wakati wa Nuhu, kifanye sasa. Kifanye sasa ili ujiokoe wewe mwenyewe, uokoe jamaa yako vile Nuhu aliokoa jamaa yake, uokoe mtu mwingine. Kifanye sasa. Nuhu alihubiri, akahubiri kila wakati, miaka 120 ikapita, halafu mvua ikaja. Injili hii ya milele imehubiriwa, msikizaji mpendwa, tangu mwaka 1844. Ulimwengu ulikuwa unamtarajia Yesu kuja mara ya pili. Yesu hakuja, bali aliwaambia wanadamu ni kwa nini hakuja. Na hukumu ya Mungu ikaanza wakati huo wa mwaka 1844. Hukumu ya upelelezi ilianza mbinguni. Kwa hivyo inaendelea mpaka sasa. Yesu kama kuhani wetu katika hekalu la mbinguni, inawezekana anakusubiri msikilizaji wetu, anakusubiri kwa sababu kila mmoja aliyezaliwa katika ulimwengu huu hataibuka hukumu ya Mungu, hawezi, lazima atakuja hukumuni. Wewe na mimi tutaingia hukumuni. Na uzuri ni ya kwamba tumeambiwa njoo kwangu mliolemewa na mzigo mzito, niwapumzishe, niwapatie mzigo wangu ni mwepesi. Yesu anatuita, njooni kwangu. Kwa hiyo msikilizaji wetu, Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji upate kuingia naye katika mji mtakatifu. Amekuandalia karamu. Karamu imeandaliwa mbinguni ya ajabu. Usijione wewe uko na umesoma kiasi gani. Usijiangalie ya kwamba wewe ni maskini ama ni tajiri ama ni mtu wa aina gani. Yesu anakupenda jinsi ulivyo hivyo. Kila anahitaji ni moyo wako. Kila anahitaji ni mapenzi yako kwake.
Anakupenda jinsi ulivyo hivyo. Anakuambia usiogope, niko pamoja nao, nitakulinda, nitakusimamisha na mkono wangu wa haki. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, msikizaji, hadi wakati mwingine, Mungu akubariki, na tena tupate kuonana wakati mwingine. Jitayarishe, Yesu yuaja. Kwa heri.
Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku.